Mpenzi mtazamaji unayetufuatilia kupitia Chagua Ukweli Online TV pamoja na mwanakambi ulio hapa katika shule ya Waadventista wa Sabato Kitungwa. Ni masaa mengine tena ya jioni ambapo tunaenda tena kusikiliza neno la jioni ya leo. Lakini pamoja nami nipo na mwalimu, tatamani ajitambulishe, yeye anaitwa nani? Karibu.
Naitwa Mwalimu Kazagata.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Kazagata.
Yeah.
Ni kwa muda wa miaka mingapi umekuwepo katika shule hii ya Kitungwa na unahudumu kama mwalimu wa somo gani?
Tangu 2011 nafundisha somo la historia.
Ni mwalimu wa historia tangu mwaka 2011. Watu wengi wamepita mikononi mwake. Hapa alipo anafundisha watoto wa wanafunzi wake. Yaani wapo ambao aliwafundisha wakakua wakawa na familia na sasa anafundisha watoto wa wanafunzi wake. Una jambo gani kwa yule ambaye anatufuatilia hasa hasa katika makambi haya ya mwaka 2023?
Kwa kweli makambi ya mwaka huu yana ujumbe wa kutosha kwa kila mtu, kwa aliye mwanafunzi, kwa aliye mfanyakazi, hata mtu wa kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naalika kila mmoja afuatilie kwa karibu kipindi kimoja baada ya kingine, ninajua atapata faida kubwa.
Mpenzi mtazamaji, neno la mwisho la mkuu wa shule anasema anajua utapata.
Yesu asifiwe tena. Fungu kuu linatoka Mwanzo 37 mstari wa 3 na 4, nalo linasema, basi Israel akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Nitarudia. Basi Israel akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Na makambi Kitungwa 2023
Nitakwenda kujihusisha.
nitakwenda kujihusisha
Makambi Kitungwa 20 na 20.
baada ya jioni ya leo.
Ninaomba tusimame kutano.
Kwenda ni tayari, mavuno yanakawia, nani atayavuna? Kwa kudumu anaita, zawadi atatoa. Nani atakayejibu? Nipo Bwana nitume.
Ili waweze kukutumikia. Nasi watoto wako wakubwa kwa shida na changamoto za watoto wako. Ndivyo tuombavyo tukiamini, ni katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Ndivyo tunavyoamini tukisema.
Kila siku zinakwenda. Jua akaniambiaje? The earth is rotating about its. Dunia inapokwenda inajizungusha na yenyewe hapo hapo, inakwenda lakini inajizungusha na yenyewe hapo hapo, wakati huo umebeba na mwezi. Nani aliyefanya hivyo? Mungu amefanya hivyo, si ndio eh? Angalia kwamba hizi sayari zote hazigongani. Mwalimu wangu mmoja siku moja akanambia, unajua geography wanasema the sun is stationary relative to the earth. Kwa hiyo sun yenyewe haiko, sun yenyewe inakimbia mbio kweli kweli. Sasa Biblia yangu ananiambia kwamba Mungu aliyefanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo hakai katika mahekalu yaliyojengwa kwa mikono ya nani? How big is God? Biblia yangu ananiambia kwamba Mungu kiti chake ni huko mbinguni na miguu yake anaweka juu ya nini? Ni mkubwa mno. So tunamwabudu Mungu ambaye ni mkubwa sana. I fail to imagine about how big is God.
Lakini huyu huyu Mungu ndiye anasema naweza kuingia ndani ya moyo wako. How small is God? Such a big God to enter into my heart. Na waachia changamoto hilo. Huyo ndio Mungu tunayemwabudu. Ruhusu leo unapokwenda kutoa sadaka yako ya shukrani, tangu alivyokulinda kambi iliyopita wanadamu, kama vile anahitaji kitu. Ngoja nikwambie, our God is not a beggar. Mungu wetu si omba omba. Kulikuwa na omba omba mashuhuri sana, niliwahi kumkuta hapa Morogoro mjini kwenye daraja pale, amelala hivi, macho yako juu. Nimalize kwa kusoma Kumbukumbu la Torati 16. Fungua Kumbukumbu la Torati 16. Kumbukumbu la Torati 16. Umepata? Asante. Ukipata sema ndio. Na mimi hapa nimepata. Ukurasa gani kwenye Biblia yako hapo? Ukurasa wa 214 Agano la Kale, fungu la 16. Neno la Mungu linasema fanya sikukuu ya vibanda siku 7. Wewe na mwanao na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako, house girl wako, na Mlawi na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mume walio ndani, nawe uwe katika kufurahi. Fungu la 16 la mwisho, mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume za Bwana mikono mitupu. Je, uko mikono mitupu mbele za Bwana? Bwana anasema usije kwangu mbele zangu mikono mitupu. Ninaamini Roho Mtakatifu amesha kuambia kutoa kitu kinono. Hebu sema kitu kinono. Sijasikia kitu kinono. Something big. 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 Chukua bahasha weka kule. Haleluya. Haleluya. Tufumbe macho yetu tuweze kuomba. Baba yetu mtakatifu wetu wa mbinguni, umetuumba Mungu wetu kwa upendo mkubwa sana. Vitu tunavyokutolea vinaonyesha upendo wetu kwako Mungu wetu. Magari hapa duniani yanatembea yanapata ajali. Meli hapa duniani zinatembea zinapata ajali. Ndege hapa duniani zinatembea zinapata ajali. Lakini wewe sayari ulizoziweka, ulizoziumba zamani zina maajabu sana, hakuna ajali hata siku moja. Songa wajaona makambi haya. Sisi ni nani hata ukatupatia nafasi hii? Tunasema asante kwa sababu si bora kuliko wengine Mungu wetu. Lakini umependa sitafakari njia zako Mungu wetu. Na njia nyingine ya kutafakari njia zetu ni katika matoleo yetu. Tusaidie kuvuka goli. Tumetoa 700,000, bado milioni 1.3 katika milioni 2 goli letu Mungu wetu. Tusaidie tulifikie, kila mtu akatukutolee kwa ukarimu, akitambua kwamba nguvu alizo nazo umempa wewe, na afya aliyo nayo umempa wewe, uzima tulio nao umetupatia wewe. Tunaenda kwa sababu yako wewe Mungu wetu. Asante, tunakuomba ushikilie pumzi yetu, pokea matoleo yetu yakapate kibali machoni pako Mungu wetu. Kwa jina lako Yesu tumeomba, amina. Amina.
Mno ndipo alipo Yesu akitu patakatifu mno ndipo alipo Yesu akituombea. Lazima tuziungame dhambi, ndipo na yeye atuombee. Huduma yake anatupatanisha mbele za Mungu ili tukubaliwe, ila lazima tuziungame dhambi, ndipo na yeye atuombee. Patakatifu, patakatifu mno ndipo alipo Yesu akituombea. Kazi hii afanyayo malaika hawaiwezi. Dhambi zote yeye pekee tumwambie atabeba. Ana sifa na uwezo, Yesu Kristo kuhani wangu wafika mwisho, hukumu kutangazwa, jisalimishe sasa. Patakatifu, patakatifu mno ndipo alipo
Safisha dhambi zangu, e Bwana, nisiwaze ya dunia, niwe wako milele. Nisiwaze ya dunia, niwe wako milele, niwe wako milele, niwe wako milele.
Upendo ni furaha, ni kweli desturi yake kuzisahihisha njia zetu zote. Yupendo tu watoto wake, yupendo Mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake niyo hii, kupendana sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Makambi Kitungwa 2023. Makambi Kitungwa 2023. Niombe wageni wetu wanakwaya pekee tujibu. Makambi 2023. Nini si jambo rahisi, kwa sababu hakuna mtu, na kibaya zaidi ni pale ambapo hakuna mtu unayemfahamu katika nchi hiyo,
Kabisa. Na ndio maana Waswahili walisema kuku mgeni hakosi kamba mguuni.
na wanasema jogoo mgeni hawiki ugenini.
Hebu tueleze.
Sasa nakumbuka wakati ninaanza kidato cha kwanza, yani wakati huo nilikuwa ninaishi na wazazi wangu nyumbani.
Ehe. Ndio.
Kwa bahati nzuri au niseme sijui ni mbaya, baba yangu akapewa transfer ya kazi kutoka sehemu tunayoishi akapangiwa kazi mkoa mwingine, na almost ni mkoa karibu na Burundi, wanaita Kigoma.
Ndio. Okay.
Sasa wakati huo nilikuwa ninasoma day, natoka nyumbani naenda shuleni.
Ndio.
Wakati mzazi anahama sasa kutoka pale kwenda maeneo mengine, ilinipasa kuenda kuishi bwenini.
Naam. Sawa.
Siyajui maisha ya bweni yakoje, nimezoea day kadri almost miezi 8.
Sawa sawa.
Bwenini kwangu inakuwa ni maisha ya ugenini, kuku mwenye kamba mguuni.
Sasa ukawa kuku mwenye kamba mguuni. Hebu tueleze.
Sasa wengi walinichimba biti la form 1.
Mkwara.
Wakaniambia ukija huku form 1 tutakuibia soksi, tutakuibia mafuta.
Hey. I say.
Kwa wakanichimba mabiti mengi sana.
Ndio.
Jioni nikaenda kumwambia mzee, baba, sasa nimeambiwa nikienda kule boarding nitaibiwa hiki, nitafanyiwa hiki, nitafanyiwa.
Ndio.
Akaniambia usijali, hayo ni ya kawaida.
Upendo wa Baba.
Huo ni upendo wa baba, na ninakwenda maisha ya ugenini.
Haleluya.
Upendo wa baba ulinipa tumaini, na upendo wa baba ulinitia moyo hata katika maisha ya ugenini.
Haleluya. Naam, jioni ya leo tena tunawakaribisha katika hotuba ikiletwa kwetu na Mchungaji Mary Manumbu. Kaa tayari kusikiliza upendo wa Baba au uaminifu katika nchi ya ugenini, sehemu ya kwanza. Karibuni.
Mwana kondoo ameshinda. Mwana kondoo ameshinda. Mapendo. Mapendo. Bwana anatupenda hasa katika siku ya leo ya kuuza watu. Tena waliuzwa katika biashara ya utumwa, walikuwa wananunuliwa watu wanaenda kufanya biashara, wananunuliwa biashara ya kumuuza mtoto wa baba yako uliyechangia naye damu. Unahesabu pesa shilingi 20,000 unaweka katika mfuko wako. Alafu hausikii wasiwasi, hauoni hofu. Pale ambapo unakwenda kwa baba yako, unamwelezea mdogo wako amekufa, ameshambuliwa na wanyama. Alafu unachukua damu ya ndoo unanyunyiza kwenye kile kisuti chake, kile kikoti chake, kile kikanzu, lile gauni, unalichanachana vipande. Alafu unamwambia mzee Jacobo ya kwamba tabiri. Ukiangalia nguo tabiri imekuwaje? Mchungaji Pastor Chilumanywa, ndevu, mimi ningekushauri usio unanyoa ndevu, hata siku ile nilikwambia. Hebu piga picha. Pastor Chilumanywa angekuwa na mvi ndefu mpaka kifuani, nyeupe kama ya upweke pia. Mama yake Yusufu alikuwa amekufa na amekaa anatafakari, chakula kimekwenda. Vijana wanarudi, Elda mchungaji wangu, wanakuletea kanzu, afu anakuambia tazama, hali ambapo Mungu hawezi kukufikia. Ni sehemu ya kwanza. Mwanzo sura ile ya 39 tutasoma fungu la kwanza mpaka la 6. Uaminifu katika nchi ya ugenini. Sura hii inataka kuleta kidogo ahueni kidogo. Pastor Shayo alisema watu walipata division 3 za kwanza, wengine za mwisho, wengine wakapata 4, lakini yeye alipata division 1 na hakuishia hapo, akasema alipata division 1 ambayo ni super. Lakini tunaposoma upendo wa Baba katika nchi ya ugenini sehemu ya kwanza, ni kama tutaanza kuona matumaini ya hii bidhaa iliyonunuliwa. Sikia, natumaini umefika wewe, nawe ni kama unaenda mbinguni. Matumaini. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao wa Ishmael waliomleta huko. Fungu la pili. Bwana akawa pamoja na nani? Naye akastawi namna gani? Kama unahisi Yusufu anasema wow. Nadhani kama ungekuwa ni wewe ungeanza kujisikia kidogo na unasema kumpiga chura teke unamuongezea nini? Naweza kuwa unaongezewa mwendo kwenda kwenye birika lenye maji sasa. Bwana akamfanya Yusufu astawi namna gani? Sana. Kisa cha ajabu sana hiki. Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri, ambaye ni nani? Alipokuwa katika ile nyumba, Bwana akamfanya Yusufu astawi sana. Adui zetu, adui zako, adui zangu wanaweza kutuvua vitu vyetu vya thamani. Tuliona jana walimvua Yusufu kanzu ya thamani, vazi aliloveshwa na baba yake, heshima aliyopewa na baba yake, utambulisho aliopewa na baba yake, wakamuacha akiwa tupu.
Lakini wanapomuuza Yusufu anakwenda pasipokuwa na vazi, lakini hekima na neema, hakuna mtu anayeweza kukunyang'anya, hakuna mtu anayeweza kuchukua kutoka kwako hekima na neema ya Mungu, hata kama utakuwa jela. Wachache nao naona wameanza kujua njia ya kwenda mbinguni, wanasema amina. Narudia, watu wanaweza wakakunyang'anya nyumba. Wewe mama mjane, nisikilize. Wakati unaomboleza msiba, ndugu wanaweza kuwa wanahesabu mali za mume wako marehemu. Na nilikuwa kwenye darasa langu samahani kidogo, nikawa nawaeleza wanadarasa wangu ambao ni single na wajane kwamba cha ajabu ndugu wa bwana mara nyingi hao ndio huja kuchukua mali. Sijawahi kusikia msiba ambao ndugu wa mwanamke wameenda kuchukua mali. Wanapohesabu mali, kwa kabila langu ukiolewa wanatoa mali nyingi tu, ng'ombe kuanzia 60, 40 na mbuzi na kondoo na mablanketi na masufuria. Kwa hiyo na mimi ninahesabika ni mali ya nani? Ya marehemu, si ndio? Watoto ni mali ya marehemu, kadi ya nyumba inatambulika ni ya marehemu, viwanja vinatambulika ni vya marehemu, suti za marehemu zinatambulika ni mali ya marehemu, tai za marehemu zinatambulika ni mali za marehemu. Halafu hawa ndugu wa baba, hawa ndugu wa mume wanachukua hivyo vitu kwamba ni mali za nani? Za marehemu. Kadi ya benki wanaiomba mali ya marehemu, wanaomba vyote, alafu wanaacha mke wa marehemu na mtoto wa marehemu. Hawa ni mali ya nani? Wacha we mtoto. Nikawa nachakua chakua mwenyewe, najitafutia tafutia vipumba kule mashineni nile, waliniacha. Mimi ni mali ya nani? Ukiuliza una mali kiasi gani, anakuambia mang'ombe 1000. Ng'ombe na mwanamke ni mali yake. Lakini hawa wengine, na hata hao nao wamegeuka, wamesahau hata mwanamke ni mali yake. Wanakusanya tai, watakumbuka soksi, watakumbuka briefcase, watakumbuka mpaka katakucha ya marehemu. Lakini watoto na mwanamke wanaacha hapo hapo kwenye nyumba ya serikali, kwenye nyumba ya kupanga, mali zote za marehemu wanaenda nazo. Sasa sikia, Yusufu amekwenda katika nchi ya ugenini akiwa ameote alivyopewa na baba yake. Lakini hawa marafiki hawakuweza kugusa kilichokuwa ndani ya moyo wake. Hawakuweza kugusa neema ya ukombozi wa Yesu Kristo ndani yake. Hawakuweza kugusa vyote, hakuna aliye na uwezo wa kukunyang'anya. Sema amina juu ya hili. Acha viende. Lakini Mungu hawezi kutolewa na mwanadamu mikononi mwako. Yusufu anaachiwa hivyo. Wanaweza kukutenganisha na marafiki. Wanaweza adui zako kukutenganisha na jamaa. Wanaweza kukutenganisha wakati mwingine hata na watoto wako. Mahali fulani niliona baba amefariki, ndugu wa bwana walipofika wakahesabu mali za marehemu pamoja na watoto, mke wa marehemu wakamwacha, lakini hawakudai mahali. Yaani kuna wakati watu wanajifanya ni wema, mimi hata huwa nashangaa. Yaani wanachukua vitu vingine vyote na aliyezao watoto wanamwacha hapo, wanabeba tu vitu hao vya marehemu wanaenda. Wanaweza wakakutenganisha hata na watoto. Wanaweza wakakutenganisha mtoto na mama yako. Wanaweza wakakutenganisha mtoto na baba yako. Wanaweza wakakutenganisha wewe mtoto na kaka yako. Lakini hakuna anayeweza kukutenganisha na Mungu.
Haleluya!
Amen. Hawawezi.
Hakuna anayeweza kuchukua baraka za Bwana kutoka mikononi mwako. Hakuna. Hata ungeomba ukajikatakata na wembe, hata ungeenda katika mwamba ukamwombea mtu, baraka ya kupata F ya hesabu katika mitihani ya moko mwaka huu, unasumbuka ombea mikate.
Yes.
Mikate anaweza akakosa. Usiombee mtu apate F. Hiyo ni baraka na analipwa kwa kadiri ya kazi yake. Ngoja niwaambie wanangu, mbinguni hakuna vya bure. Lazima utoke jasho.
Hallelujah.
Wewe lala tu. Pastor Shayo ametoka kidogo, anakwambia alikuwa anabeba zege, anatoka Kilima mseleleko, si ndio? Ateleza tu mseleleko tu. Tutaona kesho Yusufu alikimbia hata hayo nayo. Lakini baraka ya Mungu hakuna anayeweza kukutenganisha nayo. Sikiliza mpendwa. Wanaweza wakakunyang'anya hata uhuru na hata kukufunga katika magereza. Unaweza ukazushiwa hata kesi. Unaweza ukazushiwa hata kesi ya ubakaji. Unaweza ukazushiwa hata kesi ya kuuza madawa ya kulevya. Unaweza ukazushiwa kesi nzito na ukaenda gerezani. Hata kule gerezani Mungu yupo na ndiye mwenye funguo za magereza yote. Kwa nini hamjasoma habari ya Paulo?
Hallelujah.
Wanaweza. Lakini muda wa kufunguliwa ukifika, lakini hawawezi kutufungia sisi kutoka katika ushirika na Mungu. Hata ukiwa katika gereza, hata ukiwa katika nchi ya ugenini, hakuna anayeweza kuzuia usiwasiliane na Mungu. Password ya Mungu ni ile ile tu, haibadiliki. Hata ukienda chooni utamuomba Mungu na atakusikia.
Hallelujah.
Wanaweza wakakuweka mbali na vitu vingine, lakini hawezi kukuondoa katika kiti cha neema cha Mungu au kukuchukua kutoka katika baraka za Mungu. Sikiliza, Yusufu alibarikiwa, akabarikiwa ajabu. Hata katika nyumba ambayo alikuwa mtumwa, uwepo wa Mungu ulikuwa pamoja naye. Hata katika nyumba ya utumwa, uwepo wa Mungu ulikuwa pamoja na Yusufu. Nampenda sana huyu kijana, I wish angekuwepo leo. Sikiliza, wanaume wema ni baraka. Hata leo wapo walio wema. Kuna binti mmoja alisema, hata Pastor Shayo alituambia jana kama sikosei, ya kwamba kwa sababu ya unyanyasaji, kwa sababu ya ukatili wa wanaume walio katika ndoa, kwa sababu ya uchungu walio nao akina mama walio katika ndoa, kwa sababu ya vipigo ambavyo watoto wanashuhudia kwa wazazi wao, binti anasema mimi sitaolewa, bora nitafute mwanaume nizae naye. Nakupa habari njema leo, kama ni mbaya ni huyo tu. Wapo wanaume wazuri katika hii dunia.
Hallelujah. Jamani, makambi wao. Wao. Wao tena.
Wako wanaume wazuri my dear, usijinyime. Unajua shetani anajaribu kuangalia milango ya dhambi, namna gani aturahisishie kutenda dhambi. Kama mama anapigwa, ni huyo tu baba yako ndio anayempiga, piga magoti chini, mume wako hata kupiga kamwe.
Hallelujah.
Kama mama ndio anayehudumia familia, hata baba yako avae shati mpya mpaka mama yako amnunulie, wewe mume wako atakununulia.
Hallelujah.
Wako wanaume wazuri, wako wanaume wazuri. Tunamkuta Yusufu, mwanaume mzuri, mwanaume mcha Mungu. Olewa hapa duniani, mimi sijui mbinguni, pengine hamna kuolewa. Sisemi kwa watoto, nyinyi hiyo achana. Hey, sikiliza. Nasikia garani nikifika hapa.
Wako wanaume wanaotambua hawa ni mabinti, hawawezi kuingiliwa na mimi mzee.
Yes.
Wako wanaume wenye macho wanaoona huyu ni binti, huyu ni sawa na mwanangu, lakini mafataki nayo yapo, yanapotazama mabinti yanaona ni wake zao. Kwa imani, mimi ni mtoto wa agano, mimi ni mtoto wa baba wa mataifa, nimetoka katika kizazi cha wa baba wa mataifa, siwezi kukubali kumdhalilisha Mungu.
Hallelujah.
No, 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 no.
Hallelujah. Hallelujah.
Akaweka heshima kwa wanaume wenye akili. Wapo wenye akili hazina akili. Kesho tutaona wanawake wajinga pia, na sisi tupo mataila kabisa. Hii neno la Mungu ni tamu jamani. Sikiliza mpendwa, twende tuendelee na fungu la 3. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo ya Yusufu. Mangapi? Nani anafanikisha? Mzee Kazagata anafanikisha. Nani huyo? Nani? Bwana wake akaona ya kwamba huyu kijana huyu waliomuuza walijua bidhaa ya kuniuzia, pesa yangu haijaenda bure. Unajua kuna watu hata tukinunuliwa aliyekununua anakuuza tena. Yaani kuna mtu amekaa hapa ni mtumba. Yaani kuna mtu yuko hapa ni mtumba. Lakini nakupa habari njema jioni ya leo. Pamoja na kwamba we ni mtumba, naomba Mungu we ni mtumba wa Uturuki. Bwana Yesu atakubadilisha kutoka kati wewe utakwenda mbinguni.
Hallelujah.
Sikiliza, hebu sikia kidogo, sikia ilivyokaa. Sikia ilivyokaa. Bosi anasema, bosi anachanganyikiwa, anasema sijawahi kuelewa. Na unajua, hebu sikiliza, sikiliza kidogo. Kuna mfalme mmoja alisema hivi, nikukumbushe. Alisemaje yule mfalme? Mbona niliona tumetupa watu wangapi katika moto? Watu wangapi? Watu wangapi? Alafu akasema mbona mimi naona wangapi? Alafu anasema wanne ni nani? Piga kelele.
Wow.
Hivi wewe unanielewa? Acha kuwa mtumba. Watu wanne, wanne naye anayesema ni mwana wa Mungu, huyu ni mfalme, huyu ni mfalme. Alijua yuko Mungu. Bwana wa Yusufu anasema huyu kijana anayemfanikisha ni Mungu.
Amina.
Anayemfanikisha ni Mungu. Hivi ina maana hujasoma? Kwa nini hamsomi? Najua mnanishangaza. Sikiliza, ni fungu la 3. Pigia mstari hapo. Sikiliza fimbo nyingine, fungu la 4. Ngoja nimalizie ka kitu kingine hapa Mungu alikofanya. Bwana anamfanikisha mambo yote mkononi mwake, mkononi mwa Bwana. Huyu aliyevuliwa nguo akatupwa katika birika, akauzwa kwa vipande vya fedha, Bwana anamfanikisha katika mikono yake mwenyewe. Amemshikilia kabinti kale kanakosema mimi ngono hapana. Bwana anasema yes, anagongelea hapo muhuri, anatangaza huyu ni binti mwaminifu.
Amina.
Yule kijana anayesema nina akili, mimi sio mtumba, sijawahi kutumika, ninajitambua katika Bwana, hili hapana. Bangi sivuti, sigara sivuti, darasani sikosi, notes nitaandika. Mwalimu anayesema mimi sio mtumba, mimi ni mwalimu, nimehitimu, nina vyeti vyangu Bwana, nitaingia darasani kwa uaminifu, nitafundisha. Tena asiyeelewa huyo ndiye nitakayedili naye.
Hallelujah.
Unajua mitumba Mitumba miongoni mwa vitu hata mimi nachukia kuwa nacho, hata kama nadekia ni mtumba. Sinaitwa used eti. Mzee Tirumanyo ana mpango wa kununua gari. Elda, ukinunua used bora uache. Mimi nitakununulia pikipiki. Acha.
Hallelujah.
Na najua utaendesha, umezeeka, utafanya bodaboda. Sikia, Bwana Yesu ukiwa mikononi mwake, ukiwa mikononi mwake, yeye mwenyewe anasema atakufanikisha. Mfalme ndo anatoa tangazo. Waliomtangaza Mwalimu Kazagata mchana, waliomtangaza Yusufu kuwa bidhaa bora ni ndugu zake. Na sasa hivi anayetoa tangazo kwa habari ya Yusufu ya kwamba anahudumiwa na Mungu ni bosi wake. Bosi ndo anasimama anasema, hakika huyu Bwana amemfanikisha. Huyu Bwana, oh la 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 la. Sikiliza. Haya mambo ya Mungu yana raha. Fungu la 5 nimesoma, la 3. Sikiliza fungu la 4. Yusufu akaona neema machoni pake. Yusufu akaona neema machoni pake. Sio pake Yusufu, akapata neema machoni pa Bwana. Sikiliza. Yusufu akamtumikia naye akamweka, yani ni kama useme yule bwana wake alimkubali Yusufu, alimkubali. Akasema huyu ni mwana huyu yuko vizuri. Akapata kibali, akakubalika mbele za bosi, na bosi sasa anapata mawazo tofauti na Yusufu katika macho ya Yusufu, naye akamweka awe msaidizi wa juu. Tatizo lenu sijajua kama mnaniona, mimi sielewi, sina hakika. Sijajua kama mnanisikia, lakini Mungu ambariki Pastor Kikiwa kwa hii mic. Hii isipokuwepo siwezi kuongea. Sikiliza. Bosi wake na Yusufu akamweka Yusufu katika nafasi ya juu.
Hallelujah.
Mwadventista ambaye ameajiriwa serikalini, inafika mahali mama anaona huyu. Unajua shida ni kwamba pamoja na Yesu ndani yetu, pamoja na dini ya Kiadventista, pamoja na kutunza Sabato, hatupatai tunavaa, hata majambazi wanavaa tai siku hizi. Ndio habari ya kuwekwa viwango vya juu, lazima umchanganye kidogo bosi akili.
Yes.
Nafikiri hata Kazagata hapa atakupromote. Unajua sijui nadhani ndio anapendekeza, piga chini. Sema huyu anatoa hapa, anaweka hapa, mtoe hapa.
Amina.
Hivyo hivyo.
Umemwelewa.
Kule kazini kwako wewe mwalimu, kila siku ukifika eti usafiri ulisumbua, kulikuwa na foleni, wenzako waliofika saa 2 kasoro walikuja na ungo. Alafu wakati wa kwenda kwenye sherehe zetu zile ni za mwezi gani? Mei Mosi, eh? Kwenda kwenye sherehe za wafanyakazi, hujawahi kupandishwa hata cheo cha kushika funguo. Watoto wako hawajawahi kusikia wewe mzazi umekuwa mfanyakazi bora. Na wanasikia. Unajua shida nyingine, kuna ma TV majumbani kwetu. Watoto wanaangalia mfanyakazi bora, mfanyakazi bora, wanajiuliza baba yetu ameajiriwa, amejiajiri, anazurura, mbona hawajawahi kumkamata kama mzururaji? Yaani mpaka kila siku mama ndo anakuuliza, mwalimu leo hauna kipindi. Mzee Kazagata, mama Kazagata anamuuliza, baba leo hauna kipindi? Anataka kwenda hapo mjini mara moja. Unataka promotion? Nini kizuri umefanya cha ajabu? Bosi wake na Yusufu anafika mahali anamweka Yusufu katika nafasi ya juu. We kila siku ni uzuru kazini, kila siku ni uzuru darasani. Ikifika jioni wewe ndio unayekohoa, ikifika jioni wewe ndiye uliye na mafua, ikifika jioni wewe ndio una kichomi, ikifika jioni umejikwaa kucha, Ikifika jioni ulijing'ata wakati unang'ata penseli. Ikifika jioni, yani una uzuru, una uzuru, una uzuru hata wa kukaribia kwenda kuchukua chakula. Ukienda pale moshi unakusumbua. Hivi we mtoto, ni toleo la ngapi? We mtoto, made in wapi? Made in Tanzania. Ni kweli made in Tanzania. Manake yani ikifika jioni kidole kinauma. Muda basi kachukue hata chakula ule kwa ajili ya tumbo lako. Nikiendea chakula moshi unanizuru. Alafu unasema eti tunataka A. A, kuna A ya kuandika na ya kutamka. Na hapa hatutatoka bila kuwaombea wote form 2 na form 3 na form 4 na madarasa mengine. Lakini rafiki yangu lazima usweti. Lazima enkachifu yako ichanike. Acha kufutia vumbi ya viatu. Unajua kuna wengine enkachifu ya kufutia jasho anasoma, anafutia viatu. Ukiangalia unashindwa kuelewa hii ni ya viatu ama ni ya mimi bwana nishashindwa. Basi tuendelee tu, neno la Mungu litutie moyo, tubadilike. Sikia. Naye akamweka awe msimamizi wa juu ya nyumba yake, na vyote vilivyomo akaweka mikononi mwake.
Hallelujah.
Mi mwenyewe niseme tu kweli, sijui kama nyumbani wanaangalia, waliniuliza nikasema sijui Tumaini imefanyaje hivyo. Binti yangu wa kazi chumbani kwangu haingii. Alafu akina mama ole wetu, yani unachoka mpaka kutandika kitanda chako, unachoka mpaka kudeki chumbani kwako, unachoka mpaka kufua nguo zako mwenyewe, unachoka hata kuzitoa nje, basi dada wa kazi afue. Chumbani kwangu binti haingii. Haingii. Lakini ninamheshimu sana sana, ila sijawahi kumpa umiliki wa vitu vyote. Yaani anajua hata yeye wapi anafika wapi afiki. Lakini huyu dogo, huyu bwana mdogo aliyetolewa kwenye birika, bwana wake anampa vitu vyote vikae mikononi mwake.
Hallelujah.
Taona kesho kuna majibu fulani aliyatoa. Akapewa vitu vyote mikononi mwake. Unajua kuna mwingine akinunua ka IST basi funguo hata akilazwa hospitali iko mfukoni. Yaani hapo amenunua gari ya IST. Akiumwa akienda yaani hivi vitu saa nyingine mpaka unasema ye Mungu, si ungechukua tu na hili gari kabisa. Mkitaka kupanda mnawekewa na karai la maji, hiyo ni IST. Mvua ikinyesha hata watoto hawapandi. Sikiliza wazazi mnaonisikiliza na mnaonitazama, nawapa kisa kifupi na kwenda kumaliza somo. Baba mmoja alifariki kule Songea. Kulikuwa na familia mbili, kwa ufupi sana na kwenda haraka. Kulikuwa na familia mbili. Kulikuwa na familia moja watoto wanasoma, yani kama watoto wangu na watoto wa mama jirani wanasoma shule moja. Huyu baba wa watoto wangu ana gari na watoto wa jirani yangu ana gari. Lakini watoto wanapewa lifti na baba wa jirani. Wakirudi kutoka shule wanataka kwenda kuangalia TV, wanaenda kuangalia TV ya jirani. Na kule kuna zile TV za zamani zina kama mlima huku nyuma, sijui mnazihitaji. Chogo. Hiyo hiyo tulianzia huko, afu hata uliyesema sana hamkuwa hata na hiyo. Sasa yani hii inayofungiwa ni ile ambayo huku nyuma huku ime hivi. Alafu huyu anayeruhusu ni frati nzuri, ana sofa nzuri pale sebleni, ana zulia zuri. Watoto wakienda wanalala kwenye lile zulia, mzee Kazagata, wanainua miguu wanaweka kwenye zile sofa. Kule nyumbani kuna vile visofa vya mbao vile, kasponji kamechoka, lakini hawakai.
Katokea bahati mbaya baba yao huyu mwenye hilo TV ile nchogo, sijui mtungi, sikusikia vizuri mlichosema, ila ni ile TV ya kizamani, si mmenielewa hiyo hiyo. Sasa akaugua akafariki. Hawa watoto wakaja wakasikia huu msiba, wakaenda jikoni, baba alikuwa amerudi. Sasa unajua wale wazee ambao akiingia hata mbwa unaona anaingiza kamkia ndani, anaenda bandani. Wako wazee wa hivyo. Yaani akifika, alikuwa amelala mlangoni, unaona na yeye anainuka anatafuta mahali nimejifutia t-shirt. Nenda kapaka mafuta. Nenda anapaka mafuta juu ya uchafu. Basi. Kwa hiyo baba alivyorudi hawakujua alikuwa amerudi, yuko sebleni huko. Siku hiyo hakuwa amewasha TV, make yetu ndo anaiwasha, hajawasha hata redio, yuko hapo na laptop yake. Sasa watoto wanarudi wanamwambia mama, mama, eti amefariki baba yao na kina naniliu. Jamani, alikuwa anaumwa. Alikuwa anaumwa ndo amefariki wanangu. Wakasema jamani, sasa bora hata lingekufa li baba yetu. Mama yao akasema, ndio hivyo wanangu. Mama alikuwa nani atakuwa anatubeba kwenda shule na gari? Tutakuwa tunaenda kuangalia TV wapi? Tutakuwa yani wakaanza kuelezea vitu vizuri, na unajua watoto hawana gharama sana. Wanaelezea vitu vizuri walivyokuwa wanaviona wao. Lakini ni huyu huyu baba katili alikuwa analipa ada, hawakuona ada ni kitu. Na huyu baba akiwa kule jikoni, kule sebleni, anasikia mjadala wa misiba. Na nikwambie rafiki mzazi unayenitazama na unayenisikiliza, hawa watoto sio wanaongea tu hivi hivi, wanaongea Mwalimu Kazagata wanalia. Yusufu anapandishwa daraja la juu, anapewa uhuru wa kushika vitu vyote. Kuna mtoto mmoja aliwahi kumwambia baba yake, baba, nifanyeje nikuegemee bega lako? Yaani mtoto anahisi hata kushika ndevu za baba, anataka azishike aone wanao. Yaani kuna wababa wengine wakikaa ndani utazani mko kwenye baraza la mashauri. Yaani mmeitwa kwa mgambo shina, sijui mgambo kata. Yaani haeleweki ni baba, haeleweki ni mjumbe wa baraza la mashauri, haeleweki ni mgambo, haeleweki ni afande, yaani haieleweki, hata na mke naye haelewi, hivi niliolewa au sikuolewa, lakini mbona ni kama, yani ni kama niliolewa, mbona ninazaa, mbona nina watoto, watoto nao hawaelewi. Saa nyingine wanamuuliza mama yao, mama, hivi huyu baba ni baba yetu kweli? Kwa nini usituonyeshe baba? Na mwingine anamwambia mama, una kwenu, si uende kwenu tuchukue na sisi. Yusufu alifanya matendo mema, na katika kufanya matendo mema, mwenye nyumba, bosi wake, na usimchukulie poa huyu bosi, alikuwa ni bosi kweli kweli.
Hallelujah.
Akamwambia Yusufu, kuanzia getini mpaka store, kuanzia store mpaka galani, kuanzia galani mpaka jikoni, kuanzia jikoni, kila kona ya barabara inayozunguka hapa kwangu na katika shughuli zangu zote, wewe ndiye utakuwa bwana mkubwa. Mtu anapandishwa cheo na Mama Samia aliyeokotwa katika birika.
Hallelujah.
Sipati picha wale waliomuuza walisikiaje? Unajua kuna wakati unaitoa dhahabu unaiuza. Kuna wakati unatoa almasi nyumbani unaiuza. Kuna wakati unatoa maziwa ndani unayauza. Kuna wakati unatoa mkate ndani unauza. Yusufu alifanya yote katika nchi ya ugeni. Alikwenda hajavaa, akapandishwa cheo na kufanywa kuwa mtu mkubwa katika nyumba. Jioni ya leo ninapokuita katika kambi hili, unachagua kupandishwa cheo gani? Unachagua kupanda cheo cha nini katika jioni ya leo?
Kule nyumbani, wakati Pastor Mdingi anakuja, nataka nikuulize, nikualike kule nyumbani unakotazama sasa hivi, ni cheo gani cha juu unahitaji kupandishwa? Unataka